Kwa jina naitwa Assistant Inspector Maulidi Khamis Hamadi kutoka kituo cha zimamoto Kichame, wilaya Micheweni. Mida ya saa 8 dakika 49 tumepata habari kwamba kuna vijana wameangukiwa na jabali au na kifusi katika mji huu wa Micheweni. Lakini hatua tuliochukua ni kufika na wakati hapa katika eneo la ajali. Vile vile tulipokuja bado raia ambao kwamba waliolemewa na kifusi wapo na tukajitahidi kuwaokoa kwa wakati. Lakini pia ushauri tunatoa kwa wananchi wanapokuja katika maeneo haya hatarishi, wasiamini tu kwenda kuchukua au kupata mahitaji yao ya kimaisha katika maeneo kama haya hatarishi. Tunaomba wachukue hadhari na maeneo haya wasije kwa kutafuta maisha ambayo kwamba haina usalama zaidi.
Wito gani unatoa kwa jamii ambayo inaendelea kukata mawe katika maeneo hatarishi?
Wito wangu natoa kwa raia wasipendelee kuja katika maeneo haya kwa sababu ni maeneo ya hatari sana. Wakati ambao kwamba tunajua kweli tunatafuta maisha, lakini maeneo haya wasije kabisa, wasikaribie, kwani ni maeneo ambayo yanahatarisha maisha yao na wengine inshallah.
Majina naitwa Abdalla Omar Ali kutokea hapa. Pametokea tokeo ambalo kwamba ni la uangukiwaji wa jiwe ambalo kwamba limeathiri mmoja na mmoja katutoka. Na tunachofikiria mimi kama mchimbaji kwa haya mawe ni kwamba mchimbaji kaondoka, wale kina dada wamekuja wamechukua mawe pale, ni muda wa kujihami. Kwa hivyo wameenda kuchukua mawe, basi ile tokeo ndio likatokea. Mimi nafikiria kwamba hilo jiwe limekuwa lishafanya crack kutokea zamani sana, na hata kama siku ikifika ndo Allah akishapangilia. Takiwa pale immediately wakishamaliza kuchimba jiwe, basi wao wazuie wale vijana ambao kwamba wako kwa ajili ya kubanja kokoto, kwa sababu ninavyojua mimi ili swala likitokezea, basi wale wachimbaji mawe wote hawa hawapo. Kwa hivyo wale wanaochimba mawe tuwe tayari kukemea hii hali, kwa sababu hili ni swala ambalo kwamba limekuwa reputation kwa sisi wachimba mawe. Mwisho wa siku tutakujalia na serikali kwa hali ya kuwa hii ni hali yetu sisi wenyewe na ni kazi yetu. Kwa hivyo tuwe tayari kukemeana na wale wabanjaji wa kokoto kwa ajili ya kwa sisi tushondoka kwenye jiwe na wameondoka kabisa.
Kwa jina naitwa Rashid Makame Khamis, ni daktari wa zamu katika hospitali ya Micheweni. Tunakiri kwamba tumepokea wa majeruhi wawili ambao waliangukiwa na mawe katika harakati zao za kutafuta maisha, ambaye mmoja alikuwa ameshafariki na mwingine alikuwa amepata majeruhi sehemu za kifua na sehemu za tumbo, michubuko, baadhi ya michubuko tu katika sehemu za kifua na tumbo. Amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri. Huyu ambaye ameshafariki tumefanya uchunguzi na baadaye kupewa ndugu jamaa zake kwa ajili ya kuendelea na harakati za mazishi.
Na pengine sasa ni kitu gani ambacho mmegundua kwa huyo aliyefariki? Kitaalamu ni shida ni nini?
Kwa huyu ambaye alifariki ni kuwa alipata majeruhi zaidi katika sehemu za kichwa, kifua na tumbo, ambapo alipata internal bleeding sehemu za kifua. Kwa ndio ambayo imepelekea mpaka kupoteza maisha.
Na pengine sasa huyu majeruhi hali yake inaendeleaje?
Kwa sasa majeruhi amepatiwa matibabu na anaendelea vizuri.